Viongozi wa kisiasa wanaomuunga mkono Naibu Rais William Ruto wamesisitiza suala la BBI linafaa kujumuisha maoni ya Wakenya wote na lisitumike kuwakandamiza wale walio na mitazamo tofauti.
Viongozi hao waliokuwa wakizungumza huko Makindu, kaunti ya Makueni, wamelitaka jopo la BBI kuondoa siasa litakapoanza kutekeleza mapendekezo ya ripoti hiyo.
Na tuache ubabe wa kisiasa. Kuna wakati tutashindana kisiasa, no problem. Ala, si namna hiyo. Lakini saa hizi katiba siyo ya chama, katiba si ya wanasiasa, katiba ambayo tunaangalia ni ya Wakenya wote.
We have no option but to unite this country. Over that, please take it to the bank. We must unite Kenya so that it even makes sense for anybody to want to be president or prime minister. As it is, ni shida tupu. So on the 7th of next month, tumeitisha a BBI meeting in Wote.
Kuna marafiki walikuwa wamejipanga kwa hii kitu ya BBI ati tufanye ukarabati ndio watu wengine waende upande huu ndio sisi tupate upande huu. Sasa tukawaambia hii BBI tuko sawa, tumekubali. Kwa sababu bado walikuwa wanataka mashindano, sasa wanafanya campaign ya us versus them.
Mimi nataka kutangaza juu ya Wakenya walioko na maono kabla haijarudi tena, na tuangalie kitu gani imeandikwa. Hatuko ndani.
Wache backstabbing, tupendane. BBI kusema kweli kila mtu ameipenda na wameifurahia. Tuweze kuikarabati tu ikaweze kuwa ambayo inapendeza, iwe ni document ambayo sasa imetengezwa na Wakenya wenyewe.